Yesu asifiwe tena. Maandiko matakatifu yanasema palipo wawili au watatu kwa ajili ya kumwabudu Mungu, naye Mungu mzima yu mahali pale. Na tukishaangalia tumekwisha kuzidi wawili, kwa hiyo na saa zetu zimeenea, ni muda mzuri wa kuianza ibada yetu ya siku ya leo. Kwa kumpa Bwana heshima, acha tusimame ili tupate kwenda kufungua ibada yetu ya siku ya leo kwa maombi. Tuombe. Baba Mungu wa kuitwa na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu, tazama tunalisante jina lako kwa muda huu ambao tuko mbele za uso wako Bwana kwa ajili ya kulihimidi jina lako na kulitukuza. Tunao kila sababu ya kukuhimidi, tunao kila sababu ya kukushukuru kwa sababu umekuwa mwema kwetu Bwana. Umetulinda na kutuchunga, hivyo jina lako lihimidiwe. Wengi Bwana walitamani kupata kibali kama na hiki, wengi walitamani kupata neema kama na hii, lakini haikuwezekana Bwana. Wengi kwa muda kama na huu wako katika habari za huzuni, wengine wamefariki Bwana, wengine wamejikuta katika jela na wengine wamejikuta katika vitanda Bwana vya wagonjwa bila kujua. Lakini sisi Bwana tuko hai, tukiwa na nguvu zetu, tunalisante jina lako na kukushukuru. Tazama tena Bwana, tunakwenda kukusanyika kwa ajili ya kuanza ibada yetu ya jioni ya leo. Tunahitaji Bwana Roho wako atutawale na kutuongoza, utuonekanie, utuwezeshe Bwana. Uanze nasi kama vile Alfa na umalize nasi kama vile Omega, ili kila hatua itakayofanyika kwa siku ya leo Bwana ipate kurudishia wewe utukufu. Ni kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi tunaomba na kuamini. Amen. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu, hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, ewe Mungu wangu, hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu, hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu, twasema, oh, twasema, oh, twasema asante, ewe Mungu wangu. Baba twasema, Yesu twasema, Baba twasema asante, ewe Mungu wangu, wewe ni, oh, wewe ni Alfa na Omega, oh, wewe ni na Omega, ewe Mungu wangu, wewe ni, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu, wewe ni, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni na Omega, ewe Mungu wangu, wewe ni, wewe ni Alfa na Omega, oh, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Mshukuru Mungu kwa makuu na maajabu anayoyatenda katika maisha yako, katika familia yako, katika jamaa yako. Karibu kwa maombi. Baba Mungu wa kuitwa na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu. Tazama, tunao kila sababu ya kulisante jina lako Bwana, kwa sababu ya jinsi unavyonilinda na kunichunga pamoja na familia yangu.
Pamoja na mke wangu na wanangu kimbilio, wadogo zangu pamoja na wazazi wangu, unaendelea kuwalinda na kuwachunga, unaendelea kutuachia pumzi ya uhai kimbilio. Tunasema asante Bwana wangu. Baba, ninasema asante kwa jinsi unavyoendelea kuwa mwema katika kanisa la Neema na kanisa la Grace Church. Bwana, unaendelea kuonekana pia kwa makanisa, kwa network kubwa tulio nayo, nasi tunaona mkono wako, tunaona ukuu wako Bwana. Tunasema asante kimbilio, tunalishukuru jina lako, tunaliabudu jina lako, tunakushukuru kimbilio kwa sababu unastahili. Utukufu na wewe, heshima zina wewe milele na milele Bwana. Ni kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko matakatifu yanasema ya kwamba na mwenye dhambi aendelee kutenda dhambi na mtakatifu aendelee kujitakasa. Kwa sababu hiyo tutakwenda kujitakasa na kuomba damu ya Yesu Kristo ipate kututakasa na kutuosha. Cha kutumaini sina, damu yako Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuzi cha kutumaini sina, damu yako Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, cha kujivunia sina, damu yako Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuzio, kwake Yesu nasimama. Mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, kwake Yesu nasogea. Mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, kwake Yesu nasimama. Mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, kwake Yesu nasimama. Mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, kwake Yesu nasimama. Mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Karibu kwa kualika damu ya Yesu Kristo ipate kutakasa na kuosha, ipate kusafisha mali hapa, ipate kutakasa ibada yetu ya siku ya leo, ipate kutakasa hata wote ambao bado wako njiani, ipate kutakasa watoto wote wa kanisa la Neema mahali popote walipo, wale ambao wako nasi, wale ambao tuko nao, Bwana apate kurehemu na kutakasa. Kimbilio ni damu yako inenao mema, ni damu yako yenye uwezo, ni damu yako iliyomwagika msalabani Bwana, iwezao kututakasa na kutuosha. Na ndio maana kwa muda kama na huu naenda kualika damu yako Bwana. Acha damu yako itutakase, acha damu yako itusafishe, acha damu yako ituoshe kimbilio. Ninahalika damu yako Bwana, ninahalika damu yako kimbilio, ninahalika damu yako mwamba wangu, ninahalika damu yako kimbilio. Itakase baba, itakase mama, itakase watoto, itakase kila mmoja mahali hapa, ili ibada yetu ya siku ya leo Bwana ipate kibali mbele za uso wako, ikubalike machoni pako Bwana. Onekana kutakasa na kutuosha, onekana kutusafisha kwa damu yako. Ni kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunabaki na maombi machache tu ambayo tutakayoombea kabla hatujaikaa chini. Kwa muda huu tunakwenda kuombea watoto wa kanisa la Neema ambao hatuko nao kwa siku ya leo, ambao yawezekana unawajua, ambao hawako wanaingia hizi siku, tujue kwa sababu gani, ikiwa baridi, ikiwa sababu yote ile. Kwa hiyo tutakwenda kuwaombea ili Mungu apate kuwajaza nguvu na kuwasimamisha kwa ajili ya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kukumbusha tu, nitakwambia leo hatuko na Mama Maria hatuko na Mama Moza ambaye ni mwelekazi wa Mama Maria, hatuko na Dorkasi, hatuko na Nyota mke wa Shirake, hatuko na Bazuri mke wa Toi Tibo, hatuko na Mama Merciana, hatuko na wengine wote wale ambao nawezekana nimewasahau, ambao nawatambua na kuwajua. Hatuko na Dunia, hatuko na nao wote, hatuko na Ale, hatuko na familia ya hapo Lamiene yote. Kwa hiyo kwa muda huu utakuwa muda mzuri wa kusema upate kwenda kuwaombea ili Mungu awajaze nguvu na kuwatawala. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwa maombi. Baba Mungu wa kuitwa na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu. Tazama kwa muda kama nao tunakwenda kuacha watoto wote wa kanisa la Neema mikononi mwako, nikiomba Bwana upate kwenda kuwatawala na kuwaongoza mahali popote walipo. Ninahitaji Bwana ushushe nguvu ndani yao, kimbilio, nguvu ya kupenda kazi yako, nguvu ya kuhudhuria ibada, nguvu ya kutokutolewa kwenye ibada kwa jina la Yesu Kristo. Udhaifu, uzembe wa kila aina unaotafuta kujitukuza ndani yao Bwana, ninauamuru kuondoka kwa jina la Yesu Kristo. Au watu wote ambao nimewataja bila kumsahau Anuarite Kimbilio na familia yake, ninakwenda kuomba nguvu ndani yao, bila kumsahau Jile pamoja Bwana na Olivier, bila kumsahau Yakobo pamoja na mke wake Bwana. Ninahitaji ulete uamsho mkubwa ndani yao, ulete uamsho mkubwa ndani ya watu hawa, ulete uamsho Bwana kwa ajili ya kazi yako, ulete uamsho kwa ajili ya kupatikana kwenye ibada, ulete uamsho Bwana kwa ajili ya kusikia shauku yako na hamu yako, kwa sababu wewe uko mkuu na unaweza. Tunalisante jina lako na kuliabudu kwa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi, tunaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutamuita mtumishi wa Mungu, yeye atakwenda kualika presence ya Roho Mtakatifu, na atakapomaliza mke wangu atakwenda kukemea na kuharibu nguvu zote za giza na za shetani. Karibu kwa maombi.
Mungu Baba yetu uliye katika mbingu zenye kuinuka, tunakuwa hapa mbele za macho yako kwa mchana huu wa leo Bwana. Tunahitaji uwezo wako, nguvu zako kutushukia mahali hapa Bwana. Utukaribie kama vile Yesu ulipokuwa kwenye mlima pamoja na wanafunzi wako, utukufu wako Yesu ukawajilia wanafunzi wako wakaona mkono wako, wakasema ni heri tuufanye vibanda vitatu. Mungu wetu utujalie kwa muda huu ambao tunakusanyika mbele za macho yako kwa mchana wa leo. Utukufu wako utujilie, utufanyizie kivuli kama vile kivuli kilivyomfunika Mariamu. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana, utawale maisha yetu, utusaidie katika kusanyiko hili ili kwamba uwe pamoja nasi, maana unasema kwamba usipokuwa pamoja nasi hatuwezi tukafanyikiwa na jambo lolote, hatuwezi tukaweza jambo lolote, lakini tutayaweza mambo yote katika wewe ambaye unayetutia nguvu. Kwa jina la Yesu Kristo, asante sababu Bwana utaanza pamoja nasi mkutano huu hadi kumaliza kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Karibu kwa maombi.
Tuombe. Wa milele Mungu wa Israeli, Mungu wa kuita na kuitika, tunajileta mbele zako tukiendelea tia journée ya leo mikononi mwako. Tunaalika Bwana uweza wako endelee kuonekana na kujidhihirisha mahali hapa. Bwana, tunaalika Bwana uweza wako endelee kuwa mahali hapa, na tukiendelea kukemea nguvu zote za giza, nguvu zote za kila aina, nguvu zote za distraction yoyote ile kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Vurugo zote za kila aina nazikemea na kuziharibu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninamtangazia shetani kushindwa mahali hapa kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunahitaji kimbilio, endelea kutufanya kuwa miali ya moto kama gisi Bwana Biblia inasema ya kwamba unawafanya wamalaika wako kuwa upepo na watumishi wako unawafanya kuwa miali ya moto. Kwa hiyo Bwana, tunahitaji kila mmoja aliyekuwa mahali hapa, iwe baba, iwe mama, iwe mtoto na wote wale Bwana wa kanisa la Neema, wafanye kuwa miali ya moto, ili shetani kimbilio anapozunguruka zunguruka awakose, apate kulungula na hiyo miali ya moto gisi Bwana ulivyotufanya. Kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo Nazareti, tunahitaji kimbilio, usingelituacha na kutupungukia kamwe. Zaidi ya yote, msaada wa karibu tunahitaji uzidi kutupatia mwisho mzuri kuliko mwanzo, katika kila kitu kyote na katika jambo yoyote Bwana Tunayoyafanya ndani ya maisha yetu kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunaamini ya kwamba Bwana utaendelea kuonekana, utaendelea kujidhihirisha, utaendelea kujitukuza, utaendelea kuongoza Bwana ibada hii hadi mwisho, kwa uwezo wa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tukae. Haleluya. Ibada yetu inaendelea. Tunafika muda mzuri ambao ni muda wa kupokea wageni au mgeni. Mgeni ni yule ambaye ni mara yake ya kwanza kuwa pamoja nasi mahali hapa. Haleluya. Na maandiko matakatifu yanasema nyumba isiyopokea wageni maana yake hiyo nyumba haina nini? Haina baraka. Kwa hiyo ikiwa ni mara yako ya kwanza kuwa pamoja nasi kwa hii ibada yetu ya Kiswahili, inaweza kuwa vizuri usimame mahali ulipo, kisha kanisa lipate kwenda kupokea. Basi mgeni anaposimama tunapiga makofi na vigeregere kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Haleluya. Sitamsemea, atajisemea mwenyewe, atatuambia jina na mawili matatu kama yapo. Karibu ili kanisa likusikie.
Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Kwa jina naitwa Dave. Mara yangu ya kwanza kuja hapa. Nashukuru sana kwa mwaliko mzuri. Nakuanga katika ile gathering inaitwa pale Grace. Nikasema wacha nikuje nisikize ibada kwa lugha ya Kiswahili. Ya kwamba mimi nyumbani ni Kenya na Kiswahili kina tofauti kidogo na Kiingereza kwa mambo mengine. So nashukuru sana kwa hapa na nimefurahia sana na mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Najua mnakumbuka ile salamu yetu ambao huwa tunawapokea wageni, sivyo? Okay, 1, 2, 3. Karibu ndugu, na Mungu akubariki pamoja nasi. 1, 2, 3. Jambo ndugu, amani kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi tunafika muda mzuri ambao ni muda wa kwenda kushuhudia makuu na maajabu ambayo Bwana amekutendea, ambao Mungu ametutendea. Karibu kwa kushuhudia. Nashuhudia, naona Yesu ananipenda. Dia naona Yesu oh, nashuhudia, naona Yesu ananipenda. Naona Yesu ananipenda.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mie nadhani mtumishi alishukuru dimanche. Alishukuru dimanche, lakini pia na mimi napenda nimshukuru Mungu, tumpatishe shetani haya kwa pamoja. Jambo langu ni kwamba namshukuru Mungu sababu anasikia kilio ya walio wake. Pia namshukuru Mungu kwa kuwa tangia watu walianzaka mtumainia hajawahi kuaibishana, hapana. Tulitia tumaini yetu kwake na ndio gisi vile alionekana kwa msaada na jibu kwetu. Ninamshukuru Mungu sababu tulipitia, nyinyi wote mnajua kama tulipitia nani ya nguvu, situation ya nguvu sana kupitia hii mambo ya nyumba nini. Namshukuru Mungu kwa kuwa mlango tayari umefunguka na kuanzia mwezi wa tano, mwezi wa tano tarehe 1 hivi na sisi tutakuwa na kwetu. Namshukuru Mungu kwa hiyo. Pia niwashukuru wote waliokuwa pamoja nasi katika hii nani magumu na katika kutuombea pia, na pia niwaombeni ya kwamba msichoke kuwaombea wengine pia wanaozunguka ajili ya hii matatizo ama matatizo nyingine mbalimbali. Nasema jina la Bwana libarikiwe kwa kuwa alionekana kuwa jibu ajili ya maombi yetu yote, yetu sote. Nasema jina lake libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kweli Mungu amekuwa mwema.
Ilikuwa wakati ilipofika mwezi, kuanzia mwezi wa kwanza, nilikuwa nikimwambia Mungu, Mungu leta nyumba. Nikikala Yesu leta nyumba. Na kweli Yesu amefanya nini? Ameleta. Haleluya. Ikiwa kuna mwingine karibu kwa ajili ya kumshuhudia Mungu kwa makuu na maajabu ambayo amekutendea.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nasimama kumshukuru Mungu kwa makuu na maajabu yenye alinitendea. Ni makuu na maajabu kwa sababu nilikuwa najaribu kuomba pesa za Bostadsbidrag kulingana na sehemu yenye naishi na malipo yenye niko nalipa ile sehemu. Lakini sasa ilikuwa ni kunizungurusha, leta karatasi, leta hiki, leta hiki, na napeleka, leta hiki, napeleka. Lakini namshukuru Mungu kwamba walinikubalia kunipatia Bostadsbidrag ya miezi miwili yenye ilipita, na wakaniambia pia una apply tena afu unaleta na booking confirmation. Kama ukiapply Bostadsbidrag ukishalipa unaleta na ile booking confirmation. Tunafika tunakulipa, tunafika tunakusaidia ku Bostadsbidrag. 2000 kwa ya mingi wandugu. Kwa hiyo Mungu, namshukuru Mungu kwa hili.
Bwana Yesu asifiwe. 2000 kwa ya mingi. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mwingine? Basi ikiwa hakuna mwingine tunaendelea. David, utashukuru. Haleluya. Basi acha tukaribishe kwaya yetu kwa nyimbo mbili. Watakapomaliza watatuingiza katika muda wa sifa na maabudu. Watapita wanaunganisha, lakini tubarikiwe kwanza kwa ujumbe kwa kupitia nyimbo za kwaya. Karibuni kwaya yetu.
Tusimame kwa ajili ya kumsifu Mungu. Tusimame, tusimame.
Moyo wako mpendwa. Mara nyingi huwa nasema kila leo kusema eti msiwe mnakubali connection ibapite. Usiwe unajikuta unamwabudu Mungu na mwili yako iko hapa, mawazo yako iko nyumbani. Hapana. Huwa unajikaza, unazama kilindini kwa maabudu. Basi twende pamoja. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante. Sema asante. Oh, kwa maana fadhili zako zadumu, yeah. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante. Haleluya. Sema asante. Oh, kwa maana fadhili zako zadumu, yeah. Tafakari makuu ya Mungu, ndugu mpendwa, na ujikute unaimba hii wimbo kinaganaga, ukimwambia Mungu asante ndani ya maisha yako, sababu yeye anatosha na kuenea ndani ya maisha yetu sote. Kadiri tunavyomtumainia na ndivyo Bwana anavyotenda. Ni lazima tumwambie asante. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu.
Ndugu mpendwa, mwabudu Mungu kwa kinywa chako mwenyewe, mwambie ni yeye, ni yeye, nyuma na mbele yake hakuna mwingine ndani ya maisha yako. Haleluya. Oh Yesu, utukufu ni wako kimbilio, hakuna aliye kama na wewe, msaada wa karibu. Pokea sifa na shangwe mchana wa leo, msaada wa karibu. Oh Yesu, wewe mlinzi mwema, wewe Mungu tosha ndani ya maisha yetu, hakuna aliye kama na wewe. Hey Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa kimbilio, sababu unayoyatenda kwetu ni mengi kimbilio. Shuhuda zako Bwana hazielezeki na hazihesabiki kimbilio, maana kila leo unaendelea kutufanya miujiza, unaendelea kutupatia kimbilio pumzi ya uhai, unaendelea kutupatia kila sababu kimbilio ya kukusifu. Hakuna aliye kama na wewe, msaada wa karibu. Pokea sifa na shangwe, msaada wa karibu. Pokea sifa na shangwe mchana ya leo kutoka midomoni ya watoto wako. Asante kimbilio, kwa kuwa uko Mungu mwema. Asante Mungu mwema. Asante kimbilio, kwa kuwa msaada wako unatosha ndani ya maisha yetu. Kimbilio, tunakushukuru sababu upendo wako ni tosha ndani ya maisha yetu. Oh Yesu, tujue Bwana nikulinganishe na nani tofauti na wewe na mbele ya wewe na nyuma na wewe kimbilio, hakuna mwingine, hakuna mwingine, hakuna mwingine kimbilio wa kuabudu kwa nafasi yako, ila ni wewe tu. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, unatosha na kuenea ndani ya maisha yetu. Asante kwa kuwa unatosha na kuenea ndani ya maisha yetu. Tunakushukuru kimbilio kwa kupokea sifa na maabudu yetu kwa mchana ya leo. Asante Mungu kwa kuwa unatosha na kuenea ndani ya maisha yetu. Shangilia, shangilia ndugu mpendwa, ajili ya utukufu wa Mungu mahali hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tunapiga makofi na vigeregere kwa utukufu wa Bwana. Nafika muda mzuri ambao ni muda wa kwenda kusikia lile ambalo Bwana ameandaa kwa ajili yetu kwa siku ya leo. Kwa hiyo kabla hatujamkaribisha mhubiri, tutamuomba Yomba Malaki apate kwenda kumweka mhubiri wa siku ya leo mikononi mwa Mungu. Karibu kwa maombi.
Mungu mtakatifu, Bwana uliyeziumba mbingu na dunia, tunasema asante na shukrani kwa sababu fadhili zako ni za milele. Wastahili kuabudiwa, wastahili kusifiwa Bwana. Basi nakwenda kuweka mnenaji wa leo mikononi mwako Bwana, kwa sababu yeye ni spika tu, anayezungumza ni wewe Bwana. Umjalie neema, muongoze Bwana, asiongeze wala kupunguza, bali Roho Mtakatifu awe pamoja naye. Na sisi ambaye tutakaposikiliza neno hili Bwana, lipate kufungua mioyo yetu na nafsi zetu na roho zetu, ili lipate kutuongoza, maana tuko katika siku za mwisho. Baba, tunaamini ya kwamba fungua roho zetu, fungua mioyo yetu, fungua Bwana, kwa sababu jina lako lisifiwe. Bali tunakwenda kukemea makusudi ya shetani na nguvu za giza, hewa zote za ibilisi, hewa zote za fujo, tunakwenda kuziamakia kwa jina la Yesu Kristo. Bali Roho Mtakatifu apate kuongoza na kutulinda kwa jina lako. Amen.
Basi tutampokea mhubiri wa siku ya leo kwa makofi na vigeregere. Chapa makofi, chapa makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kuonekana mbele za Mungu kwa wakati kama na huu. Maana ni vizuri kuwepo nyumbani mwa Mungu siku zote za maisha yetu. Kama vile mtumishi wa Mungu amesema kwamba aseme yeye na nyumba yake watamtumikia Bwana. Na sisi tumeamua, tumechagua fungo lililo njema La kumfuata Yesu. Mungu asifiwe sana. Na tunasema karibu kwa nyinyi nyote ambao mumeacha makazi zenu kwa ajili ya kuja kusikia maneno ya Mungu. Kweli Mungu siku moja atawalipa. Bila kukawia tutakwenda kuona neno letu la mchana wa leo, maana muda wetu umekwisha kusonga mbele. Tuna muda mchache sana, kama vile dakika 15 tu ambayo tutakwenda kuikimbilia kwa ajili ya kumaliza ibada yetu. Neno letu ambalo linasema kwamba kuwa mwanafunzi wa Yesu, kuwa mwanafunzi wa Yesu. Kama vile tunavyoona kwamba wakati mtu anaenda shuleni na anakuwa mwanafunzi wa lile shule au wa yule mwalimu ambaye alimkuta darasani. Na mtu kuitwa mwanafunzi ni kusema kwamba ameandikwa kwenye ile shule, na pia anakuwa na vifaa ambavyo vinamuonyesha kuwa yeye ni mwanafunzi, na atakuwa na uniform kama vile nyumbani tunavyoona, tunavaa pantalo ya blue na shati ya mweupe. Yule anaitwa ni mwanafunzi. Ukimkuta mtu ambaye anavaa shati ya mweupe na pantalo ya blue, huyo anakuwa ni mwanafunzi, anaitwa ni mwanafunzi. Na hapa kuna shule moja wanatumikisha mauniform na kuna wengine hawatumikishi mauniform. Na lakini kuwa mwanafunzi ni kusema kwamba umeandikwa kwa ile shule na unafuata zile kanuni za ile shule na unasikia nini ambayo mwalimu anasema, na vile vile kila wakati unakuwa shuleni, kila wakati unaenda shuleni, ni hapo utaitwa kuwa mwanafunzi. Lakini wakati hauendi shuleni hauwezi kuitwa mwanafunzi. Na ikiwa utaenda shuleni na hautasikia yale ambayo mwalimu anakuambia, kila wakati uko unatoroka, kila wakati uko unatoroka, labda hawakuandiki, hawakutii ile preza kwa ile buku, watasema kwamba huyu haiko mwanafunzi. Kuna wakati mmoja ule mkuu wa shule anafika darasani anasema fulani yuko wapi? Aseme hayuko, hakufika leo au ameshatoroka. Wanasema kwamba huyo hayuko mwanafunzi. Lakini mwanafunzi ni yule ambaye anaitii sheria ya shule na kusikiliza nini mwalimu ambaye anasema. Mungu asifiwe sana. Tusome katika neno la Mungu bila kukawia, Luka 14 na mstari wake wa 27.
Luka 14:27 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, anasema: mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Amina.
Amen. Yesu anasema ase mtu yeyote asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuitwa, hawezi kuwa mwanafunzi wangu, hawezi kuwa mtu wangu, hawezi kuitwa kwamba ni mfuasi wangu. Yule mtu ambaye hatachukua msalaba wake na kunifuata nyuma. Ni kusema kwamba kuwa mwanafunzi wa Yesu ni kuchukua msalaba wetu na kuenda nyuma ya Yesu. Mahali ambapo Yesu anakanyaga na sisi tukanyage pale. Kama uko mwanafunzi wa Yesu na unapatwa na shida, usiogope, sababu uko mwanafunzi wa Yesu na Yesu yuko pamoja na wewe, atakusaidia. Mungu wetu asifiwe sana.
Amen.
Kama uko mwanafunzi wake, atakusaidia sababu munaambatana pamoja na yeye. Na ikiwa hauko mwanafunzi ndiyo maana wakati wanafunzi wa Yesu walienda pamoja na Yesu, walikuwa wakivuka ngambo ya bahari na wakaingia katika mtumbwi, wakaingia mle ndani wakisafiri pamoja na Yesu. Na wakati walipofika katikati ya bahari, asemi ile bahari ikachafuka. Na wakati ilipochafuka wakaanza kulilia. Kwanza wakasahau kwamba wako pamoja na Yesu. Wakaanza kulalamika, tunakufa, tunakufa. Kama vile mtu kama anasikia woga, anakuwa analalamika, sema mama, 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 mama. Pahali ya kulalamika Yesu nisaidie, lakini mama unisaidie.
Lakini wale wanafunzi nao wakasahau kwamba wako pamoja na Yesu, wakaanza kulalamika, wakaanza kulalamika. Lakini Yesu akasimama akanyamazisha ile bahari na ile pepo ikanyamaza kimya. Mungu asifiwe sana. Kama uko mwanafunzi wa Yesu, lolote ambalo utakalokupata, Yesu yuko pamoja na wewe, atakusaidia kama uko mwanafunzi wake. Kuchukua msalaba. Sisi ni wanafunzi wa Yesu, tutachukua msalaba. Maana yake tutateswa, tutateswa, tutapata shida, tutajinyima raha ya ulimwengu. Tunachukua ule msalaba, tunamfuata Yesu nyuma, na hapo Yesu atatuita kama tuko wanafunzi wake. Kweli tunajinyima mambo mengi ya ulimwengu, kama vile wengine wanavyopata raha ya dunia, wanajifurahisha katika mambo mengi, lakini sisi tunajinyima, tunajinyima. Yesu alitoa tena mfano wa kusema kwamba aseme mtu akitaka kuwa mwanafunzi wake ni kama vile mtu ambaye anataka kujenga nyumba na anakaa chini na kufanya gharama ya ile nyumba, anafanya gharama. Ina maana kwamba ukitaka kuwa mwanafunzi wa Yesu unafanya ile gharama kabisa, unajinyima, unafanya ile gharama, ni msalaba ambao unauchukua. Aseme mtu atafanya gharama na kufanya hesabu ya ile nyumba ambayo atakwenda kujenga, ikiwa ataweza kuimaliza. Na ikiwa atajenga jenga bila kufanya gharama, ndipo pale anaanza na kujenga, kisha akishafika mbele anashindwa. Watu wanaanza kumchekea, sasa huyu mtu alianzaanzaje kujenga nyumba na hana vitu vya kumaliza? Na sisi katika hali ya kuwa mwanafunzi wa Yesu ni kujitwika, ni kufanya ile gharama, na ndipo tutakuwa wanafunzi wake kweli kweli. Katika kumfuata Yesu kunakuwa na condition, kunakuwa na masharti ambayo tunapashwa kuifanya au kuifuata. Tukisoma katika huyu Luka 14 na mstari wake wa 25, tuone anasema namna gani pale.
Luka Mtakatifu 14:25 inasema, makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam, na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Kweli. Kweli. Mungu atuhurumie sana. Unasikia condition? Ni jambo ngumu sana. Ni jambo ngumu sana. Mtu yeyote asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Asema makutano mengi walikuwa wakimfuata, naye aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake. Mtu kuchukia baba yake sio jambo la kawaida, na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam, na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi. Mungu atuhurumie sana. Ni condition hiyo ambayo inakuwa katika hali ya kuwa mwanafunzi wake. Kama haumchukii baba yako, kama hauchukii mama yako. Tunakuwa na dini moja la Kiislamu. Ile dini iko nguvu sana. Wakati baba yuko Muislamu, watoto wote ni Waislamu, wote atawashurutisha wote. Na ikiwa mtu yeyote ambaye au mtoto yeyote atajitenga na ile dini ya baba yake au mama yake, wanakuwa wanamtupilia mbali kabisa. Wanasema kama huyu ni mkafiri, wanakutenga. Ndiyo maana kuwa mwanafunzi wa Yesu sio jambo la leja au la kawaida, lakini ni kujitoa kabisa, ni kujitoa. Unachukua msalaba. Acha baba yako akutenge, acha wakuchukie.
Acha mke wako akuchukie, acha wana wako wakuchukie na ndugu zako kwa ajili ya Yesu. Acha wakuchukie. Na kama usipofanya vile, hautaitwa kuwa mwanafunzi wa Yesu. Ikiwa utakumbatiana na watu ambao wako kinyume, wako mbali na Mungu, aseme juu ni baba yako, unaendelea kumzingatia, anakutia katika hali isiyofaa, isiyompendeza Mungu, hautakuwa mwanafunzi wa Yesu. Lakini ikiwa utakubali kuchukiwa na ndugu zako kwa ajili ya Yesu, utakuwa mwanafunzi wake kweli kweli. Na ukisoma katika Mathayo 19 na mstari wake wa 17 hadi 19, some tena pale baba.
Tunatafuta Mathayo 19. Mathayo Mtakatifu 19 ngapi?
Mstari wa 17 hadi 19.
17 hadi 19 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Nasema, akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Akamwambia, kwani kuniuliza habari za wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Amena.
Amen. Hizo ni zingine shurti au kondisio za kuwa mwanafunzi wa Yesu. Aseme usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Hiyo ni kondisio za kuitwa kuwa uko mwanafunzi wa Yesu. Ikiwa uko mwanafunzi wa Yesu, usiibe. Kama uko mwanafunzi wa Yesu, usishuhudie uongo. Kama uko mwanafunzi wa Yesu, utamheshimu baba yako na mama yako. Kama uko mwanafunzi wa Yesu, utampenda jirani yako kama nafsi yako. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Hapo ndipo utaitwa kuwa mwanafunzi wa Yesu kweli kweli. Kuwa mwanafunzi wa Yesu kweli kweli ni jambo ni gumu sana. Mara kwa mara tunashindwa. Hata hii kuja kanisani kwa moja ni shida. Ni kama vile mwanafunzi ambaye anashinda kila wakati kwa masomo, anashinda. Wanafanya mtihani hayuko pale, anashindwa. Yule wanamuona kama hayuko mwanafunzi sababu hatii zile sheria, hafiki kwenye shule. Wakristo wengi hawafiki kanisani, wanakimbia. Sasa utaitwa kuwa huko mwanafunzi wa Yesu namna gani? Na haufiki kanisani, haushiriki mateso pamoja na yeye, haushirikiani pamoja na wengine, utakuwa mwanafunzi wa Yesu namna gani? Mara kwa mara uko na shida, uko na sababu, mimi sikukuya, hivi na hivi. Yesu ametoa tena mfano mmoja hapa. Asema kwamba kuna mtu mmoja ambaye alitaka kufanya karamu, akaita watu waje kwenye karamu. Watu wakapewa mainvitation kama vile tunavyopana mainvitation kwa watu kwamba mtakuja kwenye sherehe. Na wakati alipoalika watu, yule bwana akatumania kwamba kwa ile siku watu watakuja wengi kufuatana na jinsi alivyopana mainvitation. Na wakati ule muda ulipofika sasa wa karamu, sasa inabidi sasa ukumbushe wale ambao umewalika kwamba karamu imefika, kwa hiyo ndugu zangu, karibuni kwenye sherehe yangu. Na wakati alipotuma yule mtu labda ambaye alikuwa anasimamia karamu, uende uambie watu kwamba waje sasa kwenye karamu. Wakati alipofika kwenye mtu mmoja akasema, hapana, unaona niko na ng'ombe yangu nimeiuza, inafaa niipeleke kwenye mashamba ilime, sina muda, kwa hiyo mwambie kabisa sina muda. Akaenda kwa mwingine aseme, hapana, nimeoa jana, niko na mke ya mnyumba, niko na mke wangu, siwezi nikamwacha. Mungu atuhurumie sana. Bisababu vikakuwa vya mingi.
Akaenda labda kwa mwingine, hapana, hivi nimefisha, nitaenda kukilio, kwa hiyo sina muda. Akasema, oh, hakuna shida. Basi yule bwana akaambia yule mtu aseme, bo, ikiwa ni vile sawa, hakuna shida, uende kwenye barabara uite wenyewe, unaona tu nawaambia mkuye, mkuye. Mungu asifiwe sana. Aseme mkuye, aseme mkuye kwenye karamu, mkuye. Sababu wakati mtu anafanya karamu anakuwa anatayarisha kila kitu, chakula, kila kitu kinakuwa pale. Na akaenda akasimama kwenye barabara akaita, kuya huku, jikuie huku, kuya huku, mapiza yuko huku ya mingi, mkuye. Watu wakaingia. Sema wale ambao wamealikwa hawakufika. Ambao alikuwa anatumainia kwamba wangefika lakini hawakufika kwa sababu ya misababu. Lakini akaita wale ambao wanakuwa tayari wakaingia kwenye sherehe. Mungu atuhurumie sana. Ndio maana kuja kanisani ni jambo la mzuri na ni jambo la muhimu sana. Hapo utamaanisha kwamba uko mwanafunzi wa Yesu kweli kweli, sababu uko namfuata, uko namfuata, unatii sheria, unatii amri zake, unatii amri zake. Ikiwa hatutakuwa pale, hatutaitwa wanafunzi wa Mungu kweli kweli. Tumalizie na neno katika Yohana sura 8 na mstari wake wa 31. Tumalizie pale.
Yohana 8:31 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Yohana 8:31 inasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, nyinyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Amen.
Amen.
Ase mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kweli kweli. Sasa ikiwa hautakaa katika neno la Mungu, ikiwa hautatii amri za Mungu, hautakuwa mwanafunzi wa Yesu kweli kweli. Lakini ikiwa utakaa katika maneno ya Mungu, una ile shauku ya kwenda kanisani na kusikia maneno ya Mungu, unapenda jirani yako, unafanya mapenzi ya Mungu, hapo utakuwa wake kweli kweli. Aseme kweli kweli. Utakuwa 100%. 100% utakuwa mwanafunzi wa Yesu kweli kweli. Mungu atusaidie sana na atubariki kwa ujumbe huu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mama Midias atakwenda kumwombea mhubiri na kumwambia Mungu apate kwenda kumwezesha, na hapa ambapo pametoka hela papate kwenda kurudi vingine kwa ajili ya kulisha kanisa la Mungu. Karibu kwa maombi.
Mungu Baba, tunakushukuru kamanda wa vita, tunasema asante na shukurani. Wewe ni mlinzi mkubwa, tunashukuru kwa yote. Tunasema asante kwa mchana wa leo, kwa maneno tumekwisha kuhubiriwa kwa mchana wa leo. Mahali ametoa amepungukiwa, umuongezee Bwana, na sisi tumesikia hii maneno, wache atujenge kiroho Mungu. Tunasema asante kwa yote, kwa maana wewe unastahili. Umuongezee mtumishi wako, maana ametoa amepungukiwa. Asante kwa maana wewe unastahili, wewe unaenea, wewe ni Baba, wewe unastahili machoni mwetu, unaendelea kutulinda usiku na mchana. Basi Mungu, tunashukuru kwa yote kwa mchana wa leo, maana umekuwa upande wetu, umetuonekea kwa mchana wa leo, na tunasema kwa yote imekwisha kupitikana hapa. Jina lako libarikiwe na jina lako lipewe sifa, maana wewe unastahili, tena wewe unaenea, utaendelea kutuongoza na kutulinda mpaka siku utakayokuja kuchukua kanisa lako, ili tukute tuko maneno yako ya uzima, ukatuchukulie pamoja na wengine. Kwa jina la Yesu Kristo, jina lako libarikiwe na jina lako lipewe sifa kwa yote kwa mchana wa leo. Asante kwa maana wewe unastahili, tena wewe unaenea. Tunasema asante kwa yote kwa mchana wa leo, kupitia ile jina la Yesu Mwokozi tunasema asante, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Nadhani sharti zenye Mungu ametoa tunazisikia vizuri. Eti ya kwanza, umchukie baba yako. Fikiria wewe ni mwanaume au wewe ni mwanamke, umeoa au umeolewa, alafu kila saa ukipiga simu mume wako, yani akiamka tu kutoka kitanda aisha kwa mama yake au kwa baba yake, afu wewe unabakia uko mwenyewe pale, unashinda unapiga simu, uko wapi? Niko kwa papa. Uko wapi? Niko kwa mama. Alafu wewe ukiomba ration anakuambia pesa nimepatia nani? Mama, au pesa nimepatia baba. Uende mama ndio afanye nini? Akupe. Mko mke na mme, utafurahia huu nyumba? Hapana. Eti fikiria tu we mwanaume uko pale kidogo tu unasikia alienda kwa mama. Uko wapi? Niko kwa mama. Utamuuliza, mamako ndio alikuoa au mimi ndio nilikuoa? Kama wewe ulitaka kuwa unaenda kwa mama, kwa nini ulichukua maamuzi ya kuolewa au kuoa? Kwa hiyo unapoamua, ndio maana Biblia inasema kwamba watu wawili wakipendana wataacha baba na mama, wataenda anza maisha mapya. Kwa njia nyingine wanakuwa kama vile wamechukia baba na mama au wamepunguza mapenzi waliokuwa nayo kwa baba na mama. Bwana Yesu asifiwe. Tusiende kutafsiri eti Yesu anasema niwe wa kumkasirikia mzee, ukimwona ndio huyo. Lakini kuna wakati wengine itakubidi kuchukua maamuzi ya kusirika. Ulikuwa Muislamu, ulikuwa wa dini nyingine, alafu unamfuata Yesu. Wazazi wanakuambia ya kwamba kama mimi ndio nilikuzaa, urudie mwa hii dini. Mtakuwa mnabishana hivi. Haleluya. Hizo ndio sharti za Yesu. Acha nigusie hii ya mwisho, anasema ya kwamba ujichukie mwenyewe. Hii iko nguvu hii. Haleluya. Ujichukie mwenyewe. Kwa sababu ukijichukia mwenyewe kwa ajili ya kumpenda Kristo, utasikia kichwa kiko kinauma, utasema siwezi kosa kwenda kumwabudu. Utasikia mgongo uko nauma, utasema siwezi kosa kwenda kufanya nini? Kumwabudu. Kwa sababu unajichukia mwenyewe kwa ajili yake. Utamwambia Mungu ya kwamba jana nilienda kwenye fete, nikapiga ya mguu kutoka kwenye fete mpaka ku Centrum, nikachoka sana. Nilipokuja kuchukua treni nikafika kunyumba na desere saa 2 ya asubuhi, saa 8 ya asubuhi nikafika, ndio tena kisha sasa nilamuke niende kukanisa. Sitawezi. Maana hujajichukia mwenyewe. Anakuambia ujichukie mwenyewe. Ukijichukia mwenyewe kwa ajili ya Yesu ndio itakufanya hata na akaunti yako unamwambia Yesu ya kwamba mie leo sitakula, hii ndio nilikuwa nayo mfuko, naichukua nafanya nini? Nakupa. Bwana Yesu asifiwe. Habari za kujichukia mwenyewe. Lakini visababu wakati vinapokuwa bado viko mingi, anakwambia eti atawaacheni na visababu vyenu, ataenda kualika wengine na kuleta wengine waje kwa Yesu na kumtumikia. Haleluya. Basi tunafika muda mzuri ambao ni muda wa kusikia matangazo. Basi karibu baba kwa matangazo.
Tuna matangazo mawili au matatu. Tangazo la kwanza ni kusema kwamba juma hili ambalo linakuja ya tariki 9 au 9 tutakuwa na mkutano wa Pasaka, na huo mkutano utafanyikiwa hapo kwenye kanisa la wenzetu la Grace Church, wanaita ni Bethlehem. Ndio kwenye tutakuwa na saa 10 ya jioni tutakuwa pale pamoja na wenzetu wa Grace Church, tutakuwa pamoja nao kwenye ule mkutano wa Pasaka. Na maana kwamba hatutakuwa hapa jioni, tutakuwa kule. Tukija hapa hakuna milango itafunguliwa, ni kule kwa Bethlehem. Hatutaingia sababu hatuwezi tukuingia hapa tuende kule, lakini sheo wote ni kule mbele ya Odenplan.
Rodi Mishgatan Rodi Mishgatan ndio tutakuwa ni hapo unakuwa Bethlehem, kanisa la wenzetu wa Kizungu. Kwa hiyo tafadhali sana tusikie matangazo. Kuna wengine wanasema sasa wametangaza namna gani na alikuwa mkanisa, sema hakuwa anafuata. Tutakuwa pale. Na nadhani ile itakuwa yenye kupendeza. Na vile vile kuna msiba wa Mama Faraja ambao uko Sandviken. Kwa wale ambao watapata muda kesho yake hadi siku ya posho wanaweza kufika pale kumuona na kumuomboleza kidogo. Lakini hiyo siku ya Jumapili tutakuwa hapo kwenye mkutano wa Pasaka kwa ajili ya kutoa matanga ya Yesu Kristo. Nadhani ni vile. Na kuna lingine jambo la kusema kwamba wandugu, huu mchango ambao tunaofanya usitume unakimbia kanisa aseme kwa ajili ya mchango, hapana. Kuja tu kanisani, hatutii shurti ya kusema kwamba tukutie kamba shingoni aseme mpaka utoe, hapana. Kumtolea Mungu ni kwa moyo kujisikia, Mungu anakugusa unatoa. Kama hauna kitu, hakuna problem. Kuja tu kanisani, Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwazie sisi tunatia kamba, sisi tunakaza, sisi usipotoa. Hapana. Kuja tu kumtolea Mungu ni kwa hiari, haikuwa kwa kukaza mtu. Haiko kwa kukaza mtu. Ndio maana unakutana hata hao wenzetu wa sosiale, unaenda unamwambia anasema bro bro bro, sababu hata kutia kamba anasema tu bro, kila kitu bro bro, cha mbaya bro, cha mzuri bro, hata kutia kamba. Na kwa Yesu hakuna kamba kabisa, kila mtu yuko huru kufanya jinsi anavyopendezwa. Nadhani hiyo ndio matangazo ambayo tunakuwa nayo. Kama uko na mgeni ambaye labda ni mara hayafika hapa kanisani, mwambie akuje kanisani. Na pia tunashukuru kwa ndugu yetu ambaye ametutembelea kwa siku ya leo. Tunasema karibu sana ndugu, kwa siku nyingine karibu sana. Ujisikie kabisa. Kama unasikia kama unachemuka na neno fulani, utuambie. Utuambie ili kwamba tulisikilize, na ile itakuwa ni vizuri sana. Nadhani hakuna lingine, nashukuru kwa hilo. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni kanisa la Neema ambao tuko katika ushirika mkubwa na Grace Church, na ikiwa ushirika hupo manake tutakuona kule. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa na ibada ya ushirika ya kanisa zote nzima kuwa pamoja, alafu wewe huo unakosa, inakuwa tunashindwa na kukuelewa au kueleweka ya kwamba je, huyu ni tuko katika ushirika sote pamoja ama yeye hayuko pamoja nasi katika huu ushirika. Kwa hiyo hakikisha ya kwamba unakuwepo, unakuwa pale katika ushirika huu wa hiyo tarehe 9 ya mwezi huu wa 4, uonekane kuwepo. Na tarehe 20 ya mwezi wa 5 tutakuwa na siku yote nzima ya kucheza, ya kuwa pamoja, ya kukula, ya kugawa chakula sote kwa pamoja, na nafasi itakuwa katikati ya Shista na Tensta kwa bwana mzee vya Mungu pale. Ndio tutakuwa sote wote, wazungu, weusi, sote tutakuwa kule. Tutakuwa na mpira wa wanawake, mpira wa wanaume, tutachangana kule, tutakuwa na michezo yote. Haleluya. Hakikisha usikose hiyo siku kwa ajili ya kushiriki pamoja na wengine. Si ndio hivyo? Kwa hiyo jambo lingine tu ninalokwenda kukumbusha, kama gisi mhubiri alivyosema, kuwa mwanafunzi wa Yesu, na hivyo hivyo kuwa mwanafunzi wa kanisa la Neema. Unaweza ukawa mwanafunzi wa Yesu lakini hauko mwanafunzi wa kanisa hili. Kwa hiyo kuwa mwanafunzi wa kanisa hili pia lina sharti ambazo linahitajika. Kanisa inahitaji iwe inakuona. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa inahitaji iwe inafanya nini? Inakuona. Sasa kanisa inapokuwa haikuone, inakuwa vigumu kanisa kusema kwamba yule ni mwanafunzi wa ile kanisa ama yule ni mfuasi wa ile kanisa.
Alafu unapopatwa na tatizo kanisa inashindwa na kutatua. Tukumbuke yale makaratasi nasema kuna kanisa inatarajia jambo kutoka kwako, hivyo hivyo na wewe unatarajia jambo kutoka kwenye kanisa. Unatarajia kanisa ikusaidie wakati uko katika shida, na kanisa inahitaji ikuone wakati uko katika raha. Bwana Yesu asifiwe. Wakati haujapata shida, kanisa ifanye nini? Ikuone, ili na wewe uione kanisa wakati unapatwa na nini? Na tatizo. Ndio mambo gisi yalivyo ya kiroho 50-50. Kwa hiyo tuwaambie wandugu ya kwamba jamani, tuwe tunafika, haujui matatizo yatakuja siku gani kumlango. Unapiga miezi 6 haufiki kanisani. Alafu ukipata tatizo kanisa itafanyaje? Isipofika tena inakuwa lawama kubwa kwa kanisa. Itakuwa ipendezi. Tupunguze lawama kwa kanisa kwa kuanza kupiga hatua. Kuna ule mchango ambao huwa tunachanga kadiri ya gisi Mungu amekubariki mwezi huu, na ikiwa umeleta wa kwako basi unaweza kuja kupeleka kwenye hiki kikapu, ukaweka kwenye hiki kikapu ambacho kiko hapa, ili usingilirudi na sadaka yako kama jinsi ulivyomwambia Mungu ya kwamba mimi kila mwisho wa mwezi nitakuwa ninamtolea pesa hivi, kama ni 200, kama ni 1000, kama ni ngapi. Na tunaendelea kushukuru kila mmoja yule anayetoa kwa ajili ya kanisa hili. Ile kidogo unayetoa inatusaidia, inasababisha na sisi tuchange pamoja na zile ambazo wandugu wetu wa international nao wanakuwa wanatusaidia, na kwa ujumla tunajikuta tumelipa nafasi hii tunaposali. Haleluya. Basi hapa ambapo tunafika mwisho wa ibada yetu ya siku ya leo. Acha tusimame na tumuombe Devi apate kwenda kufunga ibada ya leo kwa maombi. Njoo ubariki taifa, mtoto wa Mungu. Maneno mawili tu yatabariki taifa hili. Karibu.
Mtaniruhusu niombe kwa lugha ya Kiingereza. Na tuombe. Heavenly Father, thank you, Lord, for this wonderful day that you granted us, dear Lord. Thank you, dear Lord, for allowing us to fellowship together, dear Lord, to be here, dear Lord, in just as a family, dear Lord, as believers in you, dear Lord, that we are able to just see your grace, dear Lord, in everything that we do, dear Lord, in every aspect of our lives, dear Lord. We thank you, dear Lord, the good times, the bad times, the times of praise and times of sorrow, dear Lord. And even as our brothers and sisters go through difficult times, dear Lord, happy times, dear Lord, we thank you, dear Lord, for each and every one of them, dear Lord, because we know, dear Lord, that you're with us and you will never leave us alone, dear Lord, and unatujali kwa mambo yote ambalo tunafanya, mambo yote ambayo tunawaza na katika hali zote ambazo tuko. Tunashukuru kwa neema yako Mungu, tunashukuru kwa baraka unatupa, na tunaomba kuwa tutaweza kuwa wanafunzi wako, dear Lord, kwa wakati wote, kwa kazini, nyumbani, tukitembea, kwa mambo yetu yote yawe katika yanafuata mambo yako na kwa mtoto wako in your Son Jesus Christ, dear Lord. We thank you, dear Lord, for as we go, dear Lord, to our homes, dear Lord, that Father, we may go with you and that we may just have a wonderful time together, dear Lord, and that we may see each other, dear Lord, tomorrow and the day after, and we may continue being in your grace, dear Lord. Thank you, Father, for our brethren, dear Lord, leaders of this church, dear Lord, that have been able to walk us through, dear Lord, the agenda of the day, dear Lord, with the wonderful song that we have sung together, dear Lord. We thank you, dear Lord, for giving everyone strength, dear Lord, to participate in this, dear Lord, to give their time, dear Lord, to give their energy and their resources, dear Lord, towards fellowshipping together, dear Lord. Father, be glorified and be magnified, dear Lord. In Jesus' name we believe. Amen.
Makofi, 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 makofi. Twende na amani ya Bwana. Tusalimiane, tusaidiane, tumalize yote. Mungu awabariki.